Naam, mtazamaji wa Mashwishwi TV, MTV kubwa kabisa Tanzania, the super brand of East Africa, au sio bwana? Mimi langu jina naitwa Heri Mpinga Shari. Kitambo nilikuwa najifanya toto la kishua mboga saba zote za majani, lakini sasa hivi ni man of the match wa huu mchezo, au sio bwana? Tupo maeneo fulani, maeneo husika kabisa, tumetembelea maeneo ya Kinyerezi na huwa tunafataga madini, hatujali umbali, hatujali ukaribu, hatujali nini, madini tu ambayo huwa tunafaidika nayo kutoka kwa mzee wa skafu. E bwana, huyu ni mzee wa skafu anaitwa William wa Simba. Mimi napenda kumuita mzee wa skafu kwa sababu muda wote anakuwa kama waziri wa fedha, yani inamaanisha Mwigulu Nchemba. Kwa hiyo yeye ana kitu chake cha shingoni, kile skafu ndo eneo lake husika ambalo sehemu yoyote utakayemuona yuko na skafu OG kabisa, na anajulikana kama William wa Simba. William wa Simba, habari yako?
E bwana, safi. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na neema. Tulikuwa kwenye wiki ya Christmas, sasa hivi tunaimaliza, tunaenda kwenye wiki mpya ya kuanzia mwaka. Mimi kwa upande wangu ni wiki nzuri sana tena sana. Ukiangalia kwenye upande wa maisha binafsi na upande mwingine upande wa soka, timu yangu kama Simba kutajwa na FIFA.
Tuanze na hapo sasa kwenye kutajwa na FIFA, kwa sababu umenidadavulia hapo kwamba kutajwa na FIFA. Sikupanga nianze na hilo, lakini kwa sababu umenikumbusha kitu, tuanze na hilo la kutajwa na FIFA kama timu, yani kama ni klabu ambayo inatakiwa kushiriki 2025 kwenye klabu bora za zile za kombe la dunia. Umejiandaje na hilo na umelipokeaje hilo bwana William wa Simba?
Kwanza nimelipokea kwa furaha sana. Unajua nani FIFA ndo baba wa mpira ulimwenguni kote. Kwa hiyo ukiona kama klabu yako FIFA na wao wanaihusisha, yaani kutajwa tu kwamba Simba ni miongoni mwa klabu ambazo zinawania, mimi kwa upande wangu ni furaha kubwa sana sana sana, hasa kwa upande wangu. Hapo sasa ndo tunajitofautisha na zile timu ambazo zinataka kufanana na sisi. Ukiangalia Simba imeshakusanya pointi nyingi sana, japokuwa watu wanashindwa kulifafanua ili swala kwa uweledi zaidi, ili kusudi watu waelewe. Unajua waandishi wetu wa habari nasema sijui ni bahasha nyingi, wanashindwa kulifafanua vizuri, japokuwa point zile ili kusudi win, lazima Simba labda ichukue kombe la Afrika, ndo unakuwa umesogea juu zaidi. Ukiangalia pale timu ambazo zina nafasi zaidi ni kuanzia ile timu namba 1 mpaka timu namba 4, lakini mimi kutajwa tu na FIFA kuwa katika klabu 7 Afrika katika vilabu vya soka 806, Simba kutajwa, naona ni mafanikio makubwa sana kwa upande wangu. Ukiangalia timu yangu imekusanya pointi nyingi sana. Wengine wanajaribu kujifananisha na sisi, lakini unakuta ni kwamba hawawezi. Timu ambayo inapambania inatafuta namna kuifunga EF ije ichukompe na sisi, wanaukosea mpira heshima. Kwa mimi kwa upande wangu hilo jambo ni jambo la furaha sana kwa upande wangu. Natambua kwamba FIFA wanajua namna gani Simba inavyocheza, hivyo mimi kwa upande wangu najisikia furaha sana kwa jambo kama hilo hapo.
Sawa, kwa jambo kama hilo, lakini wewe unahisi vitu kama hivyo vimetokea, mara mmepewa tuzo, mara this time around FIFA imewataja kama moja ya klabu bora Afrika, mkashiriki kwenye dunia, klabu bora za dunia, ni kutokana na ujio wa rais wa FIFA pamoja na rais wa CAF kuja hapa kuona moja ya timu inafanya vizuri ni Simba, au tangu huko nyuma walikuwa wanafuatilia?
Yani unajua kitu ambacho kinakupa zaidi, unajua watu wanashindwa kutofautisha vile viwango vya FIFA na ubora wa timu. Unajua Yanga walivyotufunga sisi hapa sio kwamba Yanga wako juu kwenye viwango, hapana, ni ubora wao wakati ule. Ukiangalia hata kwa mfano Bayern Munich imetoka kupoteza zaidi ya goli 5 na Frankfurt, lakini ni ubora wakati ule pale. Kwa hiyo Yanga walikuwa bora wakaweza kutuwin, lakini Simba sisi kwenye viwango vya soka vya CAF tuko juu sana, tuko juu sana. CAF inatutambua, nadhani kwenye 10 bora sisi tuko nafasi ya 7. Mimi kwa upande wangu anavimba na hilo swala la mpira, na Simba ndo nasemaga siku zote Simba ndiye baba wa mpira wa Tanzania, na bila Simba imara mpira wa Tanzania unaweza ukayumba. Ukiangalia hata Yanga wanakuja kwenye haya mashindano, ukiangalia mafanikio ya Yanga ni msimu jana ambao wamecheza shirikisho fainali, lakini Simba japokuwa hatufiki hatua kubwa, lakini tumekuwa na performance nzuri sana kila mwaka, karibia miaka 6 ambayo imefuatana kufika hatua ya robo fainali. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu tunapokusanya pointi zile ni mafanikio makubwa sana kwa timu yangu ya Msimbazi. Na Simba chini ya kocha Benchika naona ni kama Musa Benchika huyu hatatupeleka mbali zaidi zaidi, kwa sababu naona Simba inabadilika badilika sana kila wakati. Japokuwa Simba kuna kitu ambacho nataka nikiongea kama mshabiki, najua mashabiki wengi na wapenzi wengi wa soka hawatakipenda, lakini lazima tuambizane ukweli. Tukiambizana ukweli ndio maendeleo ya timu yetu pia kwa ujumla, kwa sababu sisi kama wana Simba tunachohitaji ni furaha pekee. Kwa hiyo ukiangalia Simba lazima tukiri kwamba tuna wachezaji wazee, hilo lazima tukiri. Japokuwa kuna wazee wa kazi, ukiangalia kama Saido, unajua shida nyingine tunashindwa kuweka mbadala wa Saido kwamba tukamweka mtoto mwenye miaka 16 au 17.
Ana nini ambacho atatuofa ambacho Saido hana? Kwa hiyo performance nzuri ya wale wachezaji ambao tunasema ni wazee ndicho maendeleo ya Simba. Kwa hiyo lazima Simba tusajili. Kwenye hili dirisha dogo nimeona tetesi tetesi na mambo mengine ambayo nahisi yamekamilika kwa asilimia 60, japokuwa sina uhakika sana. Naona Simba tunaenda kwenye ile nchi ya ahadi, nchi ambayo wana Simba tulikuwa tunaitaka. Ukiangalia tetesi ambayo yuko hapa ndani, kuna Ladack Chasambi, bado ni kijana mdogo, lakini ni mtu ambaye anaonesha ni mzuri kwa sababu ya umri, pia atatufaa sana. Unajua kuna wakati mwingine chumvi inaweza kukufaa asubuhi kwa chai, ikakufaa mchana kwa chakula. Kwa hiyo pia naona ni usajili mzuri, Simba wameona mbali. Bwana, kuna mwamba mwingine hapo wanasema huyo ni mtoto kwanza ametokea Kizimkazi. Wanasema ukiwa mtoto wa mama Kizimkazi hakikisha na hapa ipo Faisal Salum bwana. Japokuwa Faisal Salum tuna wakati mgumu sana kumchukua kwa Azam. Ukiangalia amehusika kwenye magoli mengi sana, ukiangalia amehusika kwenye matokeo ya Azam karibia asilimia 98 kama sio 99. Kwa hiyo tuna wakati mgumu sana, lakini atakapokuja pale Simba kuna kitu kikubwa sana ambacho kitaongezeka. Kwanza litakuwa pigo kwa upande fulani mpaka kwa watani pia. Unajua atakapokuja pale atacheza. Faisal ni mchezaji ambaye ana uchu, ni mchezaji ambaye anataka kuonesha nini yuko nacho, anataka kuonesha wapenzi, na pia ni yule ni mpira kipaji. Kwa hiyo atakapokuja Simba pale kuna namna ambavyo vitu vitaongezeka ongezeka. Bwana, kuna huo usajili ambao Ahmed Ally anasema utakausha mito, milima, kama ni mabwawa ambayo yalikuwa hayahitaji maji kwa muda mrefu yatapata maji, na swala la umeme Tanzania nzima nadhani itakuwa kama Kinyerezi. Unajua Kinyerezi hatuna shida ya umeme, kwa hiyo itakuwa tuna matumaini makubwa sana. Kuna mwamba yuko pale namba 17, anavaa namba kama ya Chama, namba 17, anacheza pale kwa Masandawana. Bwana ni kiungo fundi, anacheza namba zote mpaka anadaka huyo. Huyo mpaka huyo Ayubu anaweza kusema bwana Ayubu tuchange hapa. Anaweza huyo mpaka kudaka anadaka. Kwa hiyo sasa hivi nyimbo zetu za furaha tunaziimba kwa sauti ya chini ili kusudi wapinzani wetu wasizisikie. Kwa hiyo sisi kama wana Simba tunajiandaa kunenepa. Huyo mtu anayekuja ni fundi. Mtu anayekuja nadhani utakuwa usajili mkubwa zaidi kuwahi kutokea. Sisi ni wazee wa kuvunja rekodi kama tulivyomleta kocha bora Afrika, nadhani huyu ndo atakuwa mchezaji mkubwa kuwahi kucheza kwenye ligi yetu ya Tanzania bara.
Sawa, huyo ndo atakuwa mchezaji mkubwa.